Neno la Mungu.
Unaendeleaje bwana?
Tupo huku kama tupo, lakini tulikuwepo huko tokako.
Mm.
Wanasema ni amani amani, kama mbinguni kama asemavyo ndugu yetu Santiago.
Mm.
Lakini kama tunavyorudi katika msemo wetu wa mwanzo kwamba ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraine makombora na mabomu.
Mm.
Urusi na Ukraine makombora na mabomu, lakini amani hiyo kama unavyosemaga kwamba amani hiyo kwingineko huko haipo.
Mm.
Ili kwa sababu manyang'au wameamua kukubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao.
Mm.
Mwisho wa siku wameamua kuingia vitani, wameona wazi kwamba ni bora wamalizane mazima,
Yeah.
kwa sababu katika moja ya kauli pia ambao ameizungumza, ambao alizungumza Vladimir Putin mwenyewe katika hotuba yake tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023, alisema wazi ya kwamba wameanza vita na sisi tutamaliza hivyo vita.
Mhm. Mm.
Ni kauli moja nzito sana alizungumza Vladimir Putin kwamba wameanza vita na sisi tunakwenda kumaliza hivyo vita.
Mm.
Lakini pia kauli ambayo ameizungumza na wanasema wazi kabisa katika historia hata mwanzo kabisa,
Mhm.
tarehe 29 nadhani ilikuwa ni mwezi wa 9 kama sikosei, mwaka 2015 katika historia, pale Urusi alipotuma vikundi ama Wagner walipoingia nchini Syria
Mm. Mhm.
kwenda kumsaidia Ali Asadi aliyekuwa yupo katika hali mbaya ya kuuawa na kuondolewa madarakani.
Mm. Mm.
Wasema kipindi vikosi vya Wagner vinaingia pale nchini Syria, wataalamu na wasomi na wachambuzi kutoka magharibi
Mm. Mhm.
walizungumza ya kwao. Katika mengi walisema wazi ya kwamba Urusi ni kichekesho.
Yeah.
Urusi anapeleka Wagner pale kikosi ambacho ni dhaifu,
Mhm.
anakwenda kujidhalilisha mbele ya uso wa dunia.
Mm.
Ile jeshi ni dhaifu, haina kitu, hamna chochote kile.
Mhm.
Walimbeza Urusi Wagner walipoingia nchini Syria kumsaidia Al Assad asiondolewe madarakani.
Mm.
Lakini baada ya miezi miwili mitatu baadaye,
Mm.
ile kampeni yao ya He must go, he must go ilianza kufifia na kupoteza mwelekeo, sababu kazi ambayo Urusi ameifanya pale ilikuwa ni kimbembe ngurumbembe, yani hakuna rangi unaweza kuona.
Mm.
Hao ni Wagner ambao mwanzoni waliwabeza na kuwapuuza kwamba Urusi anakwenda Syria, anakwenda kujidhalilisha.
Mm. Mhm.
Urusi hana jeshi, hawezi shindana na watu wa magharibi, anakwenda kujidhalilisha.
Yeah.
Kwa kama kawaida, Umoja wa Ulaya wa magharibi hao wana tabia ya kupuuza watu.
Hawakugugo.
Na hawakwenda kukuboa Google, lakini sasa wangegugu wapi? Sababu kipindi hicho pia wengi nakumbuka ndio watu ile ndege ya Malaysian Airlines.
Eh. Okay.
Maana kumbuka Dmitry Utkin ambaye ameuawa kwenye ajali ya ndege na Prigozhin, ndio aliyekuwa ameongoza, alikuwa na vinoa vikosi vya Donbass.
Mm. Mm.
Donbass yote ile wale waliitwa waasi, walikuwa wananolewa na Wagner.
Mhm.
Kumbuka na Dmitry Utkin ni mmoja wa makamanda wastaafu wa Urusi. Sababu Wagner ile imeanzishwa na makamanda wastaafu wa Urusi.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa wao 2014 15 ndio waliokuwa wanatoa mafunzo ndani ya Donbass.
Mm.
Kipindi hicho dunia inasema kwamba kuna waasi wa Donbass, waasi wa Donetsk, waliitwa waasi wa Donetsk au waasi wa Luhansk kipindi hicho.
Mhm. Mhm.
Sasa aliyekuwa anawafundisha waasi wa Luhansk ambao serikali ya Ukraine ilikuwa imeshindwa kuwang'oa zaidi ya kufanya mauaji makubwa ya halaiki ni Wagner.
Mm. Mhm.
Sasa Wagner hawa hawa ndio waliotungua ndege hiyo, umeona?
Mhm.
Sasa Wagner hawa hawa ndio waliokuja wakakomboa Crimea ndani ya wiki, ndani ya siku 4 tu Crimea ikawa imekombolewa.
Mm.
Sasa iweje wewe ukawapuuza unapoingia Syria, unawapuuzaje mapema hivyo?
Mm. Mhm.
Lakini kawaida watu wa magharibi kudharau dharau watu, mwisho wa siku kuwatengenezea propaganda kwamba hawawezi.
Mm.
Hawa bwana hawawezi, hamna kitu hapa, hawataweza, hawa ni wauni tu na matapeli. Urusi anaenda kujidhalilisha, hawa hawawezi.
Mm.
Sasa ni kawaida ya watu wa magharibi kutoa lugha ngumu ya namna hiyo Pale ambapo wanapoona fulani anapojaribu kufanya jambo fulani, na ukiwasikiliza tu kwamba hawawezi na ukaogopa, maana wao wana mipango mingi ambayo inatisha.
Mm. Mm.
Ndio maana kuna jamaa wanasema kwamba yani mipango ya Marekani, unapocheki movie yani mipango unafikiri unaangalia Hollywood.
Mm.
Ukicheki Hollywood wanavyopanga mipango yao, yani mamovie yao, yani mamisheni yanavyoenda, ndivyo wanavyohamisha kwenye uhalisia. Kumbe ni uongo, sio kweli.
Uh-huh.
Sasa vita wanaona kama vita vya Urusi na Ukraine, walifikiri vita vya Urusi na Ukraine kama vita vya Syria ama Iraki ama Afghanistan ama Palestina na Irani, yaani vita vya Urusi au Libya, yaani wao hata Urusi alikuwa anaingia hapa hawawezi.
Mm. Uh.
Urusi amepanga vikosi vyake vingi, anataka kuvamia Ukraine, hawawezi. Hawawezi hawa.
Uh.
Urusi hataweza, hana jeshi, hawezi. Vikao vingi wakasema hataweza. Sasa jiulize, wanamwambia Urusi hawezi.
Uh-huh.
Ndani ya siku 3 akawa amefika Kiev.
Mm.
Siku 3. Mtu ambao wanasema hawezi, lakini ndani ya siku 3 akawa yuko ndani ya Kiev.
Mm.
Wakaanza wao mazungumzo, mazungumzo jamani, amani amani amani. Wakaanza mambo ya amani, mazungumzo, hamna cha mazungumzo.
Mhm.
Wakasema hawezi. Hataweza huyu bwana, vikao vikaanza kuwa vingi kama wachawi.
Mm.
Hataweza, tuungane, tumsupport Zelensky. Wakaungana, wakaungana. Urusi hawezi, huyu bwana hataki kushinda vita, hawezi.
Mhm.
Oho. Imekuwa hawezi. Majimbo 4 yako mikononi mwa Urusi.
Mm.
Majimbo 4 yako mikononi mwa Urusi. Hawezi, hawezi, hataweza. Huyu hawezi, lazima tumpige nyuklia. Huyu hawezi, tuungane, hataweza huyu, tupeleke, hataweza, hataweza. Sasa hivi ndo, sasa hivi sasa sio kama hataweza tena.
Eh.
Maana walianza, oh, Ukraine is winning, Ukraine is winning, Ukraine is winning, Ukraine. Yani kampeni kubwa, Ukraine anashinda, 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 anashinda. Kumbe Zelensky anashinda na njaa.
Sio kushinda vitu.
Kumbe anashinda na njaa. Sasa mwisho wa siku ni kwamba sasa hivi sasa wakaanza kuongea wenyewe kwa wenyewe, bwana bana, Urusi ameshindikana hivi na hivi na hivi. Wakaanza sasa wanaongea wao wenyewe. Lakini bado wapo wapuuzi, hawezi.
Mm.
Hawezi.
Mhm.
Sasa hivi Urusi anasema atachukua jimbo la 5. Wanasema hapana, hawezi.
Mm.
Hawezi. Sasa unaposema hawezi ndio mwenzako anaweza.
Mm.
Zelensky ana hali mbaya sana. Wa magharibi wana tabia Mwakilembe ya kutuambia hatuwezi. Na ukiwafuata kweli hutaweza.
Mm.
Ni kama vile ilivyokuwa Niger, unamfukuza Mfaransa anasema Niger hawezi.
Mhm.
Wakamwekea vikwazo, lakini mwisho wa siku wao wenyewe wakaona Mfaransa ni nani? Kwa Mfaransa ni matapeli tu. Mfaransa akabaki mwenyewe.
Mhm.
Akastaki Umoja wa Ulaya, Umoja wa Ulaya akaona wewe hiyo ni issue yako bwana. Hiyo ndoa ulifunga wewe na Niger.
Mm.
Ndoa ulifunga wewe Mfaransa na Niger.
Mhm.
Ndoa ukufunga, so Umoja wa Ulaya ukufunga ndoa na Niger.
Mm.
Ni wewe Mfaransa ndio umefunga ndoa na Niger, ndoa ya kudumu, ndoa ambayo ina misukosuko, umenyonya ile nchi kwa miaka yote hiyo. Sasa ni wewe Mfaransa, wewe kama wewe, kama unaenda nenda wewe kama wewe.
Mm. Mm. Pambani.
Pambania kombe hilo, wewe kama wewe.
Mm.
Mwisho wa siku bwana Mfaransa kahangaika, kaona Marekani kamsaliti, kaona Umoja wa Ulaya amekaa kimya, yuko peke yake, kati kati yuko peke yake. Akaanza hawezi, hatuondoki hapa. Hapa tunasema hatuondoki.
Mm.
Anapanga mipango ambayo haieleweki, vikao hatuondoki hapa. Hatuondoki hapa ni kweli.
Mhm.
Sasa huyo Mfaransa taratibu sana anaondoka huku akisononeka, anaondoka huku akiweweseka.
Mm.
Kama anavyosema Joram Nkumbi kwamba anaondoka kwa anaweweseka, hakuna ambacho amekipata pale, bye bye ya kuonana ndio imekuwa ndio hivyo tena. Kwa hiyo Mwakilembe sasa kubwa kuliko ni wazi kwamba hiyo ya kwamba hawezi, hawezi, anaweza, hawezi.
Mm.
Sasa hivi aibu imekuwa midomoni mwao.
Mm. Mhm.
Wanakula maneno yao wenyewe. Kina Boris Yeltsin walipambana sana ikashindikana. Wakina Elizabeth Truss ikashindikana.
Mm.
Waziri wa ulinzi wa Ujerumani imeshindikana. Si waziri wa ulinzi wa Ujerumani imeshindikana. Sasa wote mdogo mdogo wameanza kujitoa kutoka mgogoro wote.
Mm.
Mdogo mdogo. Na Marekani anapunguza misaada. Sasa ameambiwa hivi. Alizungumza Stoltenberg kama Marekani anataka achague mambo matatu.
Mhm. Mm.
Mambo matatu.
Mhm.
Aongeze nguvu Ukraine, amsaidie Ukraine ili Ukraine ashinde vita, ili Marekani apate nguvu dhidi ya China pale Taiwan.
Eh. Aha.
Ama aachane na Ukraine, asimsaidie Ukraine, apeleke nguvu Taiwan, lakini huku nyuma Urusi achukue Ukraine yote.
Mm. Mhm.
Au aache kabisa, iwe ni bora liende, mwisho wa siku Marekani apoteze ushawishi duniani kwa washirika wake ambao wanamtegemea yeye.
Eh.
Sasa huko Marekani wanavutana
Eh.
kuhusu misaada, na Zelensky naambiwa hajaomba tena msaada hapa karibuni, amekaa kimya, na Marekani hajapeleka msaada wowote ule kuidhinisha hapa karibuni, kumekaa kimya sababu bunge la Marekani linavutana, Republican na Democrats wanavutana mpaka sasa hivi.
Mm. Mhm.
Kuna ambao wanasema kwamba Marekani anatakiwa aache kumsupport Ukraine, lakini anaachaje?
Mm. Okay. Eh.
Anaacha wapi jambo ambalo amelianzisha? Kwa Stoltenberg amesema kwamba inabidi Marekani akubali
Mhm.
kumsaidia Zelensky mwanzo mwisho. Lakini pia vile vile Urusi amesema kwamba wacha waendelee kumsaidia yeye, ataongeza jimbo lingine na atapambana mpaka mwaka 2025 atakuwa ameshaongeza jimbo lingine, jimbo la tano.
Na Urusi akisemaga amesema.
Wale watafuti maneno yao, wale sio wanafiki, wale ni watu wa Mungu, ni watu ambao wako very, yaani watafuti hawaropoke poke ovyo.
Eh. Huku tunasema hii imeenda.
Wanasema hii imeenda. Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba sasa hali imekuja ndio kama hii, kama nilivyokuambia hivyo.
Mhm. Mhm.
Hawezi, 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 imebaki kuwa historia. Hawezi, Donbas imeenda, Donetsk imeenda, Luhansk imeenda.
Mm.
Hawezi bwana huyo, hawezi wewe, huyo hawezi, twendeni, hawezi. Haya, Zaporizhia imeenda. Hawezi, Kherson hiyo imeenda.
Mm.
Hawezi. Sasa ametangaza kuongeza jimbo lingine.
Mhm.
Si hawezi, katangaza kuongeza jimbo lingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ndugu yangu Mwakilembe, kifupi mambo ni hayo.
Mm.
Yuko duniani kimbembe ngurumbembe. Vladimir Putin arudi nyuma. Dimitri alisema kwamba ataichakaza Ukraine, wataichakaza Ukraine mpaka Zelensky
Mm.